Hii ni jinsi ya kusali Rozari ya Fatima. Lakini mpendo katika Kristo, kabla ya kuanza kusali ni lazima uzingatie mambo muhimu yafuatayo. La kwanza, andaa nia za rozari. Weka makusudi maalum ya rozari yako, kama atakuombea ndugu, jamaa, rafiki, mume, mke, watoto na kadhalika. Weka nia maalum ya rozari yako, kama ni kuomba ama kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yote aliyokujalia. Kitu cha pili cha kuzingatia, uwe katika hali ya neema. Jitahidi ikiwezekana uwe umetubu dhambi zako na moyo wako uwe safi mbele za Mungu. La tatu, uwe na utulivu. Tafuta sehemu ya utulivu itakayokusaidia kutulia na kusikiliza sauti ya Mungu. La nne, tafakari mafumbo. Jipange kutafakari mafumbo. Rozari si maneno peke yake, ni tafakari ya maisha ya Yesu na Maria. La tano, uwe na imani na upendo. Sali polepole kwa moyo, si kwa haraka haraka. La sita, kuhusisha maisha yako. Jiulize, Yesu ananifundisha nini katika fumbo hili? Na la saba, ujue faida za kusali rozari. Jua kwamba rozari inaleta amani, ni ulinzi na inaleta neema nyingi za Mungu katika familia na jamii yako. Ukisali kwa moyo wote, rozari yako itakuwa silaha ya ushindi dhidi ya majaribu na daraja ya neema kutoka mbinguni. Sasa unapotaka kuanza kusali rozari yako, utaanza kama ifuatavyo. Kwanza utatoa rozari yako na utaandaa kitabu chako kwa ajili ya kusali rozari hiyo, kama fumbo hayo hujashika kichwani. Kisha katika sehemu ya msalaba wa rozari pale utapiga ishara ya msalaba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kisha utasali sala ya Nasadiki, yaani kanuni ya imani.
Kwa jina la Baba Amina.
Na kanuni ya imani hii tunayoisali ni ile kanuni ya imani ya Nikea, ama tukishindwa kuelewana vizuri, ile kanuni ya imani fupi, sio ile ndefu tunayoisali katika misa. Ile ndefu ni kanuni ya imani ya Konstantinopoli, na hii fupi ni kanuni ya imani ya Nikea. Kuna kahistoria hapo kadogo ambao kanaifanya hiyo hivyo. Kisha baada ya kusali, kupiga ishara msalaba na kusali kanuni ya imani, utafata punje hii inayofuata. Katika punje hii ya pili inayofuata utasali sala ya Baba Yetu. Utasali sala Baba Yetu. Ukishamaliza kusali sala Baba Yetu, zitafuata hizi punje tatu za hapa mbele. Katika hizi punje tatu utakuwa ukiomba imani, matumaini na mapendo, huku ukisali sala ya Salamu Maria. Yaani, katika punje ya kwanza utasema, Mungu Baba atuzidishie imani. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, na kuendelea. Katika punje ya pili utasema, Mungu Mwana atuongezee matumaini. Utasali Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na utaendelea. Na punje ya tatu utasali Mungu Roho Mtakatifu atuwashie moto mapendo. Kisha utasali Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, na kuendelea. Kisha baada ya hapo, punje hii inayofuata utasali atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Baada ya hapo sasa, katika sehemu hii ya katikati ya rozari yako utataja fumbo la kwanza. Utataja fumbo la kwanza na kusali sala ya Baba Yetu. Kwa mfano, leo ni siku ya Jumatano, tunasali mafumbo ya utukufu, ambapo fumbo la kwanza tunakumbuka Yesu anafufuka. Kwa hiyo utasema fumbo la kwanza la utukufu tunakumbuka Yesu anafufuka. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kumpenda kweli mkombozi wetu. Kisha baada ya hapo tutasali sala ya Baba Yetu. Baada ya kutangaza fumbo tunasali sala Baba Yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi tukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Baada ya hapo, baada ya sala Baba Yetu, zitafuata hizi punje 10. Katika hizi punje 10 tutasali sala Maria 10. Kwa hiyo tutasali sala Maria ya kwanza, tutasali sala Maria ya pili, huku tukiendelea kutafakari ile fumbo la kwanza ambalo ni lipi? Yesu anafufuka. Kwa hiyo tutaendelea kutafakari, tunapoendelea kutafakari fumbo hilo, huku tunaendelea kusali sala ya Salamu Maria. Kisha hizo Salamu Maria hizo 10 zikishaisha, utafikia kwenye punje hii moja ambayo peke yake utasali atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. E Yesu, utusamee dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo iziokoe roho zinazoteseka toharani, izijalie nuru ya uzima wa milele. Amina. Baada ya hapo sasa unataja fumbo linalofuata, yaani fumbo la pili. Katika fumbo la pili la utukufu tunakumbuka Yesu anapaa mbinguni. Tumwombe Mungu atujalie kwenda mbinguni. Kisha baada ya hapo utasali sala ya Baba Yetu. Baba yetu uliye mbinguni. Ukishamaliza utafuata hizi punje ndogo zinazofuata, utasali sala Maria 10. Ukishamaliza kusali sala Maria 10, unakuja kwenye punje kubwa utasali atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kisha baada ya atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu unapata tumsifu milele Yesu, Maria na Yosefu. Baada ya hapo, Ee damu takatifu Bwana wetu Yesu Kristo iziokoe roho zinazoteseka toharani, izijalie nuru ya uzima wa milele. Amina. Then itafuata fumbo linalofuata, kisha mafumbo yote yanayofuata, fumbo la tatu, la nne, la tano, yote utasali katika mtindo huo. Baada ya kumaliza mafumbo yote matano, ni vema ukasali na litania ya Mama Bikira Maria. Hiyo ndio namna nzuri na bora kabisa ya kusali Rosali Takatifu. Na ukisali hivyo utaona rozari hii ikileta matunda na zile ahadi ambazo tumeahidiwa na mama yetu Bikira Maria kuzipata kupitia kusali rozari. Kwa uaminifu tutazipata. Tusali rozari kila siku. Mama Maria, mama wa wote. Ni mimi mtumishi wenu mdogo nisiyestahili, Oscar Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo.